Kwa kweli tumepata experience kubwa na APE. Hawa tuko nao watunzi wa vitabu, vitabu vyao ni vizuri sana, na mara nyingi tumezoea vitabu vya taasisi ya elimu, lakini tunashauri Watanzania wenzetu kujiunga na kununua vitabu vya APE. Ni vitabu vizuri sana, ni vitabu vya ziada. Kwa hiyo tunaendelea kutia msisitizo kwa sababu vitabu vyao ni vizuri sana. Haya mafunzo yamekuwa mazuri, tumebahatika kuwa na wadau wakubwa, watunzi, waandishi mashuhuri kama kina Emmanuel Mbogo. Tumeweza kumuona mzee wetu wa Mkuki na Nyota na watunzi wa vitabu vya APE. Kwa hiyo imetupa experience kubwa sana, na tunazidi kuendelea kuwaalika Watanzania mwakani wajiunge tena kuja katika maonyesho makubwa haya ya kimataifa.
Shauri ambao hawajahudhuria waweze kuhudhuria mwakani, kwani mafunzo haya na maonyesho ni mazuri sana. Kwa kweli tumejifunza mengi na mengi ya kutosha sana. Kwa hiyo tunashukuru sana APE na maonyesho na Tanzania kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Kalunga Matovolwa, ni mhariri wa Umoja wa Waandishi wa Riwaya Wenye Dira Tanzania, kwa kifupi WARIDI. Nimefurahi sana kushiriki katika maonesho haya ya 31 ya kimataifa ya vitabu na nimejifunza mengi sana. Nimejifunza mengi sana kwa vile nimehudhuria katika semina mbalimbali za APE, na tunashukuru wahadhiri kutoka katika sehemu mbalimbali, kutoka katika vyuo vikuu, wametusaidia sana kwenye kutufundisha mambo mbalimbali. Pia nilibahatika kuhudhuria katika semina za walimu kuhusiana na masuala mazima ya competence based. Wahadhiri wamefanya kazi kubwa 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 sana, na tunashukuru na tunaombea dua APE waweze kufanikiwa kuieneza semina hii sehemu mbalimbali ili walimu wengi waweze kunufaika. Asante.
This seminar, we have learned a lot of things. It was very interesting. We learned about competence-based curriculum, which is mostly related to critical thinking and capacity of a pupil to think out of the box. Also, this will help a student to explore different environmental situations in order to tackle the challenges of life. Thank you.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa APE Network. Nasema APE Network kwa sababu ndo walitoa sensitization kuhusu hii seminar, wakatualika na sisi tukaitikia wito, na naona sijapoteza, haikuwa hasara. Kwa hiyo thank you so much APE Network kwa kututafuta na kutuelekeza kwamba kuna kitu kama hiki kizuri kimeandaliwa. Kila mwaka kiwepe, ikiwezekana kuwe na sessions mbili, moja kwa awamu ya yani first half ambao muhula wa kwanza na nyingine muhula wa pili. Ikishindikana basi kwa mwaka isikose, na tutakuja kwa wingi, tutakuja kwa wingi kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza kama walimu.